إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى أمانة ربه ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، عباد الله، أحباب رسول الله، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. نسأل المولى سبحانه وتعالى أن يجعلنا من عباده المتقين المحسنين. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nachukua fursa hii kukuhusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe kuhusu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mawdu'u khutbatina al-yawm, na'ishu ma'a qawlihi subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. صدق الله العلي العظيم. Enyi waja wa Allah, leo tunaishi na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kauli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwa jina zuri la waumini, enyi ambao mmeamini, atiu Allah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, wa atiu rasul, na mumtii mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala tubtilu a'malakum, na msiyaharibu matendo yenu mema muliyoyafanya. Ndugu zangu, kila mmoja anafanya jitihada za kuhakikisha kuwa anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala muumba wake kwa kufanya matendo mema, kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Lakini kuna jambo moja la hatari, jambo ambalo linaweza kumfanya mja husika matendo haya anayoyafanya yasimsaidie siku ya Kiyama. Thawabu anazozikusanya kupitia amali mbalimbali huenda zisimsaidie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hili ndiyo maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatupa onyo, anatuamrisha tumtii, anatuamrisha pia tumtii mtume wake, lakini mwisho anatukataza tusije tukabatilisha na tukaharibu mema yetu tunayoyafanya. Hudhaifa ibn al-Yaman, sahaba wa mtume wa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Anasema kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yasalunahu anil khair wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata alla yudrikani. Anasema masahaba wa Mtume walikuwa na kawaida ya kumuuliza Mtume kuhusu kheri mbalimbali ili waweze kuzipupia na kuzifanya kheri hizo, lakini mimi nilikuwa na kawaida ya kumuuliza Mtume shari makhafata alla yudrikani, kwa kuhofia isije ikanipata shari hiyo. Miongoni mwa shari mbaya kabisa kuliko zote ni mtu kufanya amali njema kwa matarajio zikunufaishe siku ya Kiyama, halafu amali hizo siku ya Kiyama unaoneshwa amali zako, halafu unaambiwa amali hizi haziwezi kukusaidia kwa lolote wala chochote. Inakuwa kazi yote uliyoifanya ni kazi bure. Ndugu zangu, ushawahi kutafakari kwa kina kwamba je, katika kheri zangu ninazozifanya lipi ambalo linaweza likaharibu thawabu zangu? Lipi ambalo linaweza kusababisha kazi yangu hii ikawa si lolote si chochote? Kama hujawahi kufikiria, kuanzia sasa liingize akilini, tafakari kwa kina, na unatakiwa utambue ya kuwa yapo mambo ambayo ukiyafanya hayo yanaporomosha kheri zako zote ulizozifanya. Ni mengi, ni mengi mno, lakini kupitia khutba yetu ya leo tutajaribu kugusia baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukusababishia ukutane na Mola wako hali ya kuwa ni mwenye majuto. Kuna watu watakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama wakiwa wanajuta, si kwamba hawakumwabudu, wamemwabudu kisawa sawa, lakini kuna mambo waliyapandikiza yamesababisha wao kutonufaika na hii dunia, na amali zao zote pamoja na ukubwa wake walizozifanya hazitowasaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza miongoni mwa mambo yanayoharibu na kubatilisha amali njema za mja, arriya, ria, kujionesha kwa watu. Hii ni dhambi miongoni mwa dhambi zinazofanywa na moyo wa mtu, dhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi yattali'u alayhi, yeye ndiyo ambaye anaiona dhambi hiyo. Ni wewe mwenyewe kuchukua tahadhari na dhambi hii kupitia moyo wako. Amali yako unayoifanya unaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au unafanya ili watu wakusifie? Ria. Na Mtume alisema katika hadithi, iyyakum washirka al-asghar, jiepusheni na shirki ndogo. Qalu wama shirku al-asghar ya Rasul Allah, masahaba wakamuuliza Mtume, ni ipi hiyo shirki ndogo? Mtume akasema arriya, ni mtu kufanya amal kwa lengo la kujionesha kwa watu, unafanya ili watu wakusifie. Imethibiti katika hadithi ambayo maana yake ya kiujumla inaonesha ya kuwa siku ya Kiyama kuna watu watakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameipigania dini yake mpaka wakauawa hali ya kuwa ni mashahidi, wamekufa katika uwanja wa vita. Wataletwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha mtu ataoneshwa neema zake na thawabu za yale yote aliyoyafanya, kisha ataulizwa, fama qatalta bih, umepambana na kupigana kwa ajili ya nini? Atasema qataltu, mimi nimepigana fika kwa ajili ya kutafuta radhi zako ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataambiwa kadhabta, umesema uongo. Innaka qatalta liyuqala huwa jariun, Wewe umepigana na kupambana na kupigana vita kwa lengo watu waseme kwamba fulani ni jasiri, fulani ni hodari katika vita, fulani anajua, masha Allah. Wewe ulipigana kwa ajili ya hilo. Anasema atakamatwa katika uso wake, atavutwa, kisha atarushwa katika moto, kisha baada ya hapo hayo yatakuwa ndiyo malipo yake. Kapigana huyu kisawa sawa, na watu wanamjua huyu bwana ni hodari, ni bingwa katika uwanja wa mapambano, lakini siku ya Kiyama anaambiwa, kwa kuwa lengo lako ulikuwa ukihitaji sifa, basi leo unatiwa motoni na mapambano yako yote hayana faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwingine ataleta siku ya Kiyama hali ya kuwa taallama alilma wa allama, kajifunza elimu ya dini na akaisomesha, kapambana huyu kuisoma Qur'ani, lakini ataulizwa siku ya Kiyama, fabima taallamta, ulisoma ili iweje? Ulifundisha ili iweje? Kwa nini ulijitahidi kuisoma Qur'an na pengine msahafu mzima uliuweka kichwani? Anasema nilisoma kwa ajili ya kutafuta radhi zako, kwa ajili ya kutafuta thawabu, nimeufundisha umma ili waweze kukutambua wewe, ili na mimi niweze kusalimika na adhabu zako. Ataambiwa kadhabta, wewe ni muongo. Innaka fa'alta dhalik liyuqala huwa alimun, ulifanya hivyo ili watu waseme fulani ni msomi sana, katika ukanda huu hakuna msomi kama fulani. Atashikwa kwa nguvu katika uso wake, kisha ataburuzwa, atatupiwa katika moto wa Jahannam, na hayo yatakuwa ndiyo malipo yake, waliyadhu billahi min dhalik. Na mwingine Allah subhanahu wa ta'ala atamkunjulia mali, kipato, atamiliki mashamba mengi, atamiliki hazina nyingi na stoo za mali kadha wa kadha, atakuwa na viwanda mbalimbali katika mgongo huu wa ardhi, kiasi kwamba atakuwa mfano hai wa kupigiwa mfano katika jamii kwamba fulani huyu ana mali kupita kiasi. Kama haitoshi, mali yake ataitoa katika sehemu mbalimbali katika kuisaidia jamii na watu wenye shida mbalimbali, lakini pia ataitumia mali yake katika harakati za dini. Siku ya Kiyama ataletwa, ataulizwa, kwa nini uliitumia mali zako, uliitumia mali yako katika jambo hili na hili na hili na hili? Atasema, niliitumia mali yangu. Wewe Mwenyezi Mungu unajua hakuna sehemu yoyote ya kheri, hakuna njia yoyote ya kheri ambayo wewe uliamrisha sehemu hiyo itolewe mali, isipokuwa mimi niliitoa mali yangu sehemu hiyo. Nilifanya hivi kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Ataambiwa kadhabta, innaka fa'alta dhalik liyuqala huwa jawadun, wewe ulifanya hivi ili watu waweze kueneza sifa zako kwamba fulani ni mkarimu, fulani hawezi kufuatwa na yeyote kwa shida yoyote isipokuwa lazima atamsaidia. Atakamatwa kwa nguvu katika uso wake, ataburuzwa na kutupwa katika moto wa Jahannam, na hayo ndiyo yatakuwa malipo yake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na dhambi ya ria, kwa sababu ria ni miongoni mwa madhambi yanayosababisha matendo yetu kuporomoka na hatimaye yasitusaidie kwa lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo yanayomfanya mja amali zake zisimsaidie siku ya Kiyama, intihaku maharimillah fil khalwa, ni mtu kufanya madhambi, kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha akiwa faragha. Imethibiti katika hadith ya Thauban, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya Kiyama watu ambao wamefanya madhambi Wakiwa faragha, Allah subhanahu wa ta'ala atawaonesha mema yao walioyafanya, lakini kwa kuwa walimuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakiwa faragha, wakiamini kuwa hakuna yeyote anayewaona, siku ya Kiyama madhambi thawabu zao zitaporomoka na hazitowasaidia siku ya Kiyama. Thauban sahaba Mtume anasimulia, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inni la a'lamu aqwaman ya'tuna yawma alqiyama bihasanatin kaamthali jibali Tihama, hakika mimi na kuhakikishieni na hapa na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na wafahamu na kuwatambua watu ambao watakuja siku ya Kiyama na thawabu nyingi na mema ambayo yatakuwa ni mengi makubwa, mfano wa milima ya Tihama. Tena Mtume akaisifia akasema baidha, watakuja siku ya Kiyama, lakini mema yao haya hayatowasaidia na chochote. Thauban akamuuliza Mtume, akamwambia Mtume, dullana ya Rasul Allah, tutambulishe, tujulishe ewe Mtume wa Allah, ni kina nani hao watakaokuja na thawabu nyingi kiasi hicho, kubwa kiasi hicho, mfano wa milima ya Tihama, lakini hatimaye mema yao yasiwasaidie na chochote. Tujulishe ili tusije tukawa ni miongoni mwao. Mtume akasema ya kuwa watu hao ni wale ambao watakaa faragha, wanapokuwa mbele za watu wanajifanya wao ni wacha Mungu, wanaonesha uchamungu wa hali ya juu, lakini wanapokaa faragha baina yao na Mola wao, wanaamini kwamba hakuna yeyote anayewaona. Wamesahau kuwa kuna yule ambaye macho yote ya viumbe vyote hayawezi kumuona, wa huwa yudrikul absar, bali yeye anawaona wao. Hatimaye wanapokuwa katika sehemu hizo za siri, wanavunja mipaka na stara aliyowawekea Allah subhanahu wa ta'ala, wanaamua kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na dhambi ya kumuasi tunapokuwa faragha baina yetu na yeye. Ndugu zangu, ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote ulipo. Katika hadithi nyingine anasema, al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ni wewe kumwabudu Mola wako kana kwamba unamuona. Ikiwa humuoni, tambua ya kuwa yeye anakuona. Kama ambavyo mja, kama ambavyo mtumishi, mfanyakazi anapokuwa katika mazingira ambayo ana uhakika bosi huko aliko anamuona, au ikiwa hamuoni, ana uhakika kuwa kuna kamera za CCTV zimetegwa, zina rekodi na matukio yote anayoyafanya. Anahofia, anakuwa na anachukua tahadhari ya hali ya juu kwenye utendaji wake, kwa sababu anajua mwisho wa siku ni lazima nitawajibishwa na msimamizi wangu, mkuu wangu wa kazi. Ndivyo ambavyo mja anatakiwa achukue tahadhari anapokuwa faragha, atambue kuwa yupo ambaye rafaa samawati bighairi amad, kazinyanyua mbingu pasi na kuwa na nguzo ya aina yoyote. Achukue tahadhari na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo yanaporomosha thawabu za mja siku ya Kiyama atakuja kujuta, adh-dhulmu wal-i'tida'u 'ala al-ibad bilqawli wal-fi'li, kuwafanyia dhulma, kuwafanyia uadui waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mahma yakunu, vyovyote vile atakavyokuwa, awe mkubwa, awe mdogo, awe kijana, awe mzee, awe ndugu, awe mtubaki, awe Muislamu, awe si Muislamu, awe mwanamume, awe mwanamke, vyovyote vile atakavyokuwa, dhulma dhidi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni haramu, na ni miongoni mwa mambo yatakayomfanya mja siku ya Kiyama thawabu zake ziporomoke, zisimsaidie kwa lolote, kwa chochote. Ndugu zangu, katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man kana alayhi dinarun au dirhamun fayuqda bihi yawma alqiyama fi hasanatihi, au kama qala, yeyote ambaye anadaiwa pesa. Tumekataja dinar na dirham kwa sababu hizi ni aina za pesa zilizokuwa zikitumika enzi zake katika baadhi ya mataifa mpaka hivi leo. Lakini muhimu ni kwamba yeyote ambaye anadaiwa na mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema huyu atakuja kuilipa hiyo pesa ya watu wanaodaiwa au chochote anachodaiwa kupitia mema yake siku ya Kiyama. Anasema Mtume, laisa thamma dinarun wala dirham, siku hiyo hakutokuwa na pesa, si dirham wala dinar wala dola wala rial wala shilingi wala kwacha wala pesa ya aina yoyote. Siku ya Kiyama hakuna kulipana pesa. Siku ya Kiyama ukimdhulumu mtu pesa yake, ukimdhulumu mtu kiwanja chake, ukimdhulumu mtu shamba lake, ukimdhulumu mtu gari yake, chochote utakachomdhulumu hakikisha ya kuwa unamlipa hapa duniani. Siku ya Kiyama utakuja kumlipa kupitia mema yako utakayoyafanya, hata kama ulijenga misikiti 1000, hata kama ulifanya mema makubwa kiasi gani, hayatakusaidia siku ya Kiyama ikiwa wewe kuna watu uliwadhulumu. Hadithi maarufu, Mtume kakaa na masahaba anawauliza, atadruna manil muflis, mnamjua ninyi nani aliyefilisika? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Sisi ukituuliza kuhusu mtu ambaye kafilisika, tunajua ni mtu ambaye hana pesa, ni mtu ambaye hana kazi, hohe hahe, hana jambo lolote la kumuingizia senti. Qala almuflisu man yati yawma alqiyama bisalatin wa siyamin wa zakah, aliyefilisika ni yule ambaye siku ya Kiyama atakuja na thawabu za swala, atakuja na thawabu za funga, atakuja ataoneshwa thawabu za zaka alokuwa akitoa na sadaka. Wayati waqad shatama hadha, atakuja hali ya kuwa kamtukana yule. Waqadhafa hadha, kamzulia huyu na kumzushia uongo, kamsingizia yule. Wa akala mala hadha dhulma, akala mali ya huyu na yule kwa dhulma. Mtume akataja aliyoyataja, kisha anasema fayuta hadha min hasanatih wa hadha min hasanatih, wale wote aliyowafanyia uadui kupitia ulimi wake na kupitia matendo yake, aliyowadhulumu kwa namna moja ama nyingine, wote kila mmoja atapewa sehemu ya mema yake aliyoyafanya. Mtume anasema fa in faniyat, ikiwa zile thawabu zitakwisha, fayuta min sayiatihim, basi mabaya na dhambi za wale aliyowafanyia uadui atapewa yeye, hatimaye atachukuliwa, atapelekwa motoni na wale watapelekwa peponi. Ndugu zangu, hebu tutafakari, ni wangapi huwa tunawadhulumu kupitia ndimi zetu? Ni wangapi huwa tunawazushia kupitia ndimi zetu? Ni wangapi ambao tunawadhulumu mali zao, na wengine mpaka kutengeneza mikataba feki kwa lengo la kujinufaisha kwa chochote kitu hapa duniani ili maisha yaweze kuwa super.
Mtu akiwa ni fukara wa kutupwa, anahisi udhalili katika mgongo huu wa ardhi, anaona kwamba yeye ataonekana ni mtu wa kuchelewa, anatafuta namna yoyote ya kufight kwa njia ya haramu ili aweze kufanikiwa. Siku ya Kiyama hayo yatakusaidia vipi? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi siku moja alikaa na masahaba, aambia innakum takhtasimuna alayya, ninyi mnakuja mbele yangu mkiwa mnagombana na mimi, walaalla inawezekana mmoja wenu bisabr. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat innaka qaribun mujibud da'awati ya qadi alhajat ya kafi almuhimmat. Allahumma rabbana ashfi mardana warham mautana wa'afi mubtalana. Allahumma rabbana a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، والله تعالى أتم وأكبر، وأقم الصلاة.
Assalamu alaikum. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi nimebahatika kupata nafasi hii, ndugu zangu Waislamu. Kitu kikubwa ambacho nataka nisisitize ni kwamba tuendelee kuwa wamoja, tushikamane, tusaidiane kwa shida na raha. Lakini pia jambo lingine, tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita
Inayoongozwa na mama jasiri kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni rais ambaye ni mzalendo, ni mama ambaye ni jasiri. Nadhani mnakumbuka kuna kipindi alitusapoti madarasa zaidi ya madarasa 600, lakini pia wiki hii pia ameleta hela zingine zaidi ya bilioni 2.6 kwenye mkoa wetu wa Mbeya kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mengine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kumwombea sana rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye tungekuwa tuna changamoto ya madarasa, na uhakika ndugu zangu Waislamu tungeanza kuchangishana kweli kweli, na tungechangishana ili tuweze kujenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Rais pia katika mkoa wetu wa Mbeya bado wanaendelea kutusapoti kwa mambo mengi. Najua mnakumbuka kuna ajali nyingi zilikuwa zinatokea pale eneo la Inyala, lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuja kufunga taa pale kwenye eneo la Inyala ambayo ilikuwa na ajali, lakini pia ameamua kujenga kipande cha lami kile cha barabara ya mchepuo kilomita 3. Kwa hiyo mkandarasi yuko site anajenga kile kipande. Hii yote kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania. Kwa hiyo tunapaswa tuendelee kumuunga mkono kwa sababu alikuwa mwingine angeamua tu kutuacha tuendelee kuteseka, tuendelee kupata ajali pale Inyala, lakini Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu, ameamua kutujengea pale barabara ya mchepuo kwa maana ya bypass, lakini pia ameamua kutupatia fedha kwa ajili ya kujenga taa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, pia mkoa huu wa Mbeya, hasa jiji la Mbeya, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kwa hiyo hivi karibuni ameamua kuruhusu mradi mkubwa wa maji wa mto Kiwira uweze kutekelezwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba changamoto ya maji itaisha kabisa kwenye mkoa wetu wa Mbeya, hususan katika jiji la Mbeya. Lakini pia mimi niseme tu kwamba ndugu zangu Waislamu, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Samia amewahi kusali kwenye msikiti huu, nadhani mnafahamu. Maana yake ni kwamba hakuwaacha ndugu zangu Waislamu, alisali na nyie hapa na aliendelea kusisitiza kwamba lazima tumombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kesho yetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, muamini kwamba yule ni mwenzetu na tuendelee kumuunga mkono na tuendelee kupambana kuhakikisha kwamba anatekeleza majukumu yake bila changamoto ya aina yoyote. Lakini pia Mheshimiwa Rais, huko Kyela, mnapoenda Kyela kesho, tunajenga barabara ile ya lami kuanzia pale mpakani njia panda ya kwenda Kasumulu Panaitwa Ibanda, tutakwenda moja kwa moja mpaka Kiwira Port na tunafunga na taa kabisa. Kwa maana yake ni kwamba wenzetu wa Kyela sasa barabara inapanuliwa na inafungwa na taa. Lakini nadhani mmeona upande wa eneo la Ipinda tumefunga taa nzuri na bado tumetoa maelekezo maalum, ikifika tarehe 15 mwezi ujao taa ziwe zimeshakamilika eneo lote. Lakini pia sio hivyo tu, mmeona barabara za hapa mjini, nyinyi wenyewe ni mashahidi, barabara nyingi zinajengwa kwa kiwango cha lami. Moja wapo barabara ya hapo nje nadhani mmeiona, takbir. Lakini barabara hizi tungesema kwamba hizi barabara zingekuwa ni barabara ambazo zimetelekezwa, sidhani kama ingejengwa hiyo barabara. Kwa hiyo barabara hii ya lami inajengwa, lakini pia itafungwa na taa kabisa, itawekwa taa katika hizo barabara, na barabara hii ya katikati nayo tumeshapata mkandarasi. Kwa hiyo wakati wote napo itajengwa njia nne, njia nne ambazo zitakuwa zinaanzia Nsalaga mpaka uwanja wa ndege wa Songwe ulioko mkoani Mbeya. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, terminal building nayo imeshakamilika kwa ajili ya kupokea wageni takriban 400 wa ndani, na kwa maana ya domestic, yani wa ndani sisi wenyewe, lakini wageni takriban 100. Na nauli ya ndege kwa kweli imeshushwa shilingi 250,000 sasa hivi unakwenda Dar es Salaam, na unaweza kutoka asubuhi kwenda Dar es Salaam kwa 250,000, usiku unarudi na 250,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa namna moja au nyingine tunatakiwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sisi wana Mbeya na ndugu zangu Waislamu pia. Sambamba na hiyo runway pale, maana ndio maana inatua ndege kubwa sasa hivi aina ya Airbus. Maana yake ni kwamba eneo la kurukia ndege limeongezeka kutoka kilomita kadhaa mpaka kilomita 3.3, na tumefunga na taa, na ndio maana mnaona sasa hivi ndege za usiku zinatua. Sasa hivi tunachohangaikia ni swala la ndege za mizigo, ili mwezi wa pili zianze kutua kwenye eneo hili kwa ajili ya kusafirisha maparachichi kupeleka China na kupeleka India, kupeleka South Africa. Lakini pia niwaambieni tu kwamba urahisi wa usafiri sasa hivi mnavyoona ni kwamba ukiondoka asubuhi, jioni umerudi. Nadhani wengi ni mashahidi kwa wale wafanyabiashara na wadau mbalimbali. Lakini pia niwasisitize sana ndugu zangu, tuhamasishe watoto wetu kusoma dini. Dini kwa kweli sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana ya utandawazi, na utandawazi umeharibu sana watoto. Watoto wadogo sasa hivi hawajui kusoma Qur'ani. Sasa hivi wanachojua wao ni kuchezea WhatsApp, Facebook, Instagram. Kwa hiyo maisha yamebadilika sana.